Bana, leo kuna neno ambalo Zuchu ameongea na watu wengi wanasema jambo hili litakuwaje, kwa sababu sisi tunamjua Diamond Platnumz. Diamond aliongea kwa mdomo wake mwenyewe mwezi wa 4 mwaka jana akisema kwamba anatarajia mtoto, na mtoto huyu watu wengi tukahisi labda pengine anatoka kwa Zuchu, hivyo tukasubiri kwa hamu sana kuona kwamba mtoto wa Zuchu na Diamond Platnumz atafananaje na itakuwaje, lakini tumesubiri mwezi wa 4, wa 5 umepita hadi mwezi wa 11 mwaka jana, Zuchu bado hajajifungua. Lakini tukagundua kwamba Diamond Platnumz ile aliongea tu na hakukuwa na ujauzito au issue yoyote kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Hivyo Diamond Platnumz aliongea tu kutuchemsha akili zetu. Basi tukasubiri sana, pengine mwaka huu tutaona Zuchu na Diamond Platnumz wakipata watoto, lakini bado hawajapata watoto hadi sasa hivi. Tuko mwezi wa 4, tunaelekea mwezi wa 5, lakini leo Zuchu amefunguka maneno mazito sana, na ujumbe huu moja kwa moja itabidi sasa umfikie Diamond Platnumz ambaye anapendelea sana watoto kutoka kwa Zuchu. Unajua mara nyingi sana watu wengi ambao tunamjua Diamond Platnumz kuanzia 2016 pale alipompata Tiffah na Nillan, msanii Diamond Platnumz ni mtu ambaye anaonekana wazi kabisa kwamba ni mtu ambaye anapenda sana watoto na anapenda sana mwanamke ambaye atampenda tu basi moja kwa moja atambebesha mimba. Of course tumeona kwa Zari, lakini pia tumeona kwa Hamisa na tumeona kwa Tanasha Donna. Alimpenda sana Tanasha Donna, lakini pia baadaye akaamua kumbebesha mimba. Na watu wengi tukasubiri. Unajua Zuchu na Diamond Platnumz wamedumu muda mrefu sana, lakini bado hawajafanikiwa kupata mtoto, na leo Zuchu amemtamkia Diamond Platnumz maneno haya kwamba hawezi kumbebea ujauzito hiki kipindi. Hilo ndio jambo ambalo Zuchu ameamua kumtamkia Diamond Platnumz. Sasa kuna haya maneno ambayo Zuchu moja kwa moja amepost kupitia akaunti yake ya Snapchat. Amesema katika vitu ambavyo siwezi kuwa navyo mwezi wa 6 hadi mwezi wa 9. Unajua mara nyingi sana kwa watu ambao tunafahamu kuanzia mwezi wa 6 pale hadi mwezi wa 9 na isa wa 8 inakuwa ni kipindi cha summer, of course kama sikosei. Sasa Zuchu anasema kwamba kipindi cha summer hii hapa inayokuja kuanzia mwezi wa 6 hapa, kitu ambacho hataki kuwa nacho ni ujauzito, lakini pia kitu kingine ambacho hataki kuwa nacho, hataki kuwa broke, lakini pia hataki kuwa ana huzuni. Hilo ndio jambo ambalo Zuchu amesema hataki kabisa kuwa nalo katika kipindi chote cha summer ambacho kinaelekea hivi karibuni. Lakini watu wanasema Zuchu, kwa nini hautaki ujauzito? Kwa sababu Diamond Platnumz sasa hivi umri wake umeshaenda, sasa hivi ni kama na miaka 34 hivi au 33, na ni muda sahihi kabisa kwa Diamond Platnumz kuwa na mtoto. Lakini Zuchu anasema hapana, sitaki kuwa na mtoto wala sitaki kuwa na ujauzito kipindi hiki hapa cha summer. Lakini watu wanasema Zuchu, ili Diamond Platnumz akupende pengine au mahusiano yenu yaweze yakadumu vizuri kabisa, itabidi uweze ukampatia mtoto. Baada ya hapo mahusiano yenu yanaweza yakadumu muda mrefu sana. Hilo ndio jambo ambalo watu wanamshauri sana Zuchu. Basi Zuchu anasema yeye hataki kuwa mjamzito na hawezi kumbebea Diamond Platnumz ujauzito wake katika kipindi hiki hapa cha summer ambacho kinakuja mwezi wa 6 hivi naona. Basi hapo chini tukutane kwa pamoja tuchati na uweze kumshauri Zuchu kwamba maamuzi haya unahisi ni maamuzi sahihi au unahisi ni kama anajikomoa mwenyewe. Tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi WHD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na story mbalimbali.